Unajua kuna kitu kingine ambacho ni sayansi ya mpira kwamba kuna juma moja wachezaji wa Simba walikuwa wanapewa mbinu na Fadlu coach, alafu juma linalofuata wamepata mbinu za Selman Matola, alafu ndani ya hilo juma amekuja Hemed Morocco.
Eh? Ndio. Ndio.
Nafafanua.
Acha bwana.
Mechi ya kwanza ya Gaborone amecheza na Fadlu, Kocha ametoa maelekezo yake ya kiutaalamu, wachezaji wamebeba.
Na Fadlu. Yes. Ndio.
Mechi inayofuata amecheza na Fountain Gate chini ya Selman Matola, wachezaji wamebeba mbinu nyingine.
Hatari hiyo. Mama Wakambo huyu hapa eh?
Alafu leo wamecheza na Gaborone tena wana mbinu za kocha Ahmed Suleiman Morocco.
Ndio.
Ndani ya wiki moja kuwa na mbinu kutoka kwa walimu watatu tofauti huwa inachanganya kwenye kupokea kwa wachezaji.
Walimu watatu Kwa ile miluzi mingi umpoteza?
Mbwa.
Acha bwana.
Tena wao wanasema umetoa neno mbwa anawekwa jibwa.
Ja.
Miluzi mingi kupoteza jibwa. Unajua huo msemo. Sasa wachezaji wa Simba kuna eneo dogo. Narudia. Kuna eneo dogo unaona wanaathiriwa na kupokea sana mbinu nyingi ndani ya wiki moja kwa walimu watatu.
Ndio. Ndio.
Ni kwenye decision making.
Okay.
Kocha huyu anatakaje? Lakini huyu alitaka hivi. Huyu kataka hivi.
Ndio.
Tayari sekunde moja imepita, mpira unao wewe, haujaamua kumridhisha kocha yupi, mpaka process ni na kocha huyu ndo unatoa mpira.
Ndio.
Ni eneo dogo la sababu mojawapo, lakini sababu nyingi sana ni fatigue ambayo imenufaisha Gaborone.
Sawa.
Unajua mechi ya Gaborone kule hawa jamaa walionekana wana charge sana kuliko Simba.
Sana sana.
Na pale Simba alikuwa na fitness ile.
Na leo alikuwa na charge sana.
Angecheza hivi kule chache tatu.
Acha bwana wewe.
Simba fitness ya leo iko chini.
Ndio. Ndio.
Angecheza hivyo kule Gaborone, goli chache angefungwa tatu.